Leo bwana, nimewaletea darasa kwa wale watu ambao wanatamani kuvuta yale yaliyopo ndani ya nafsi, lakini tutatumia siku special sana kwenye mwezi huu wa 11. Kwanza kabisa ambacho unatakiwa kutambua, namba zina nguvu kwenye maisha yetu, kwa sababu kila ambacho kinatuzunguka katika maisha yetu ama katika ulimwengu, mojawapo ni namba. Una tarehe yako ya kuzaliwa, kila muda, kila saa unahesabu namba, lakini bidhaa kibao ambazo unazitumia zina namba. Kuna vitu fulani ili uweze kuvipata vya thamani lazima uwe namba. Wewe mwenyewe hapo pia una namba yako ambayo inakutambulisha ni mtu fulani kupitia vitambulisho vyako. Kwa hiyo namba ina nguvu kubwa sana kwenye maisha yetu. Kama ulikuwa hujui maana ya namba, ama kama kuna namna fulani unaichukulia namba ni kitu cha kawaida, basi pole sana, lakini namba ina nguvu sana kwenye ulimwengu. Kila kitu unachokiona kwenye huu ulimwengu kina nishati yake. Kwa hiyo unatakiwa tu kujua namna ya kuweza kutumia hiyo nishati. Je, kuna vitu fulani viko kwenye nafsi yako mpaka mwaka unaelekea kuisha na hivyo vitu havijatokea? Basi nakwenda kukupa njia rahisi ambayo itaweza kukusaidia wewe kuvuta hivyo vitu kwa haraka sana na uweze kuvipata kwenye maisha yako kuanzia hiyo siku ambayo utaitendea kazi. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea hapa, nafundisha masuala ya kiroho. Kwa hiyo kama unakuwa unatamani kujifunza baadhi ya siri tofauti tofauti ambazo zinapatikana kwenye ulimwengu, itabidi ukae na mimi hapa kila wakati unasikilize. Na ili uweze kukaa na mimi, angalia tu hapo chini utaona kuna maneno yameandikwa subscribe, lakini kuna kengele itakuja, utabonyeza. Hongera sana, umekuwa mwanafamilia. Chochote kile ambacho tunataka utakuwa wa kwanza kupata. Lakini pia ukitaka imfikie ndugu yako ama mtu yoyote ambaye unatamani apate ujumbe zangu, wewe fanya kitu kimoja tu, like. Ulimwengu utakumbuka mchango wako, basi itapeleka hilo darasa kwa huyo mtu wako wa karibu. Hata kama sio leo, basi mbeleni utakuwa na watoto pia, itakusaidia kupeleka hiyo taarifa na itaweza kumuokoa hata huyo mtoto wako ambaye uko naye. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa inatakiwa ujue kwamba kipindi hiki ni kipindi cha nge. Kwa hiyo tunatumia nguvu za maji. Kwa wale watu ambao wanafuatilia masuala ya nyota wanakuwa wanaelewa ni nini namaanisha. Tawala ziko nne tu. Kuna maji, kuna udongo, kuna upepo, kuna moto. Kwa hiyo wale wa nge ni maji, tunatumia nguvu ya maji. Kwa hiyo jitahidi kutumia maji namna yoyote unayoweza katika kutoa vitu vibaya katika mwili wako ama kuvuta matamanio yako. Unaweza kutumia maji na chumvi, unaweza kutumia tu kuzungumza na maji vile unavyotaka. Asubuhi kabla hujala kitu chochote kile na unakunywa, basi kuna namna fulani utaona milango ya baraka inafunguka kwako. Lakini kwa wewe mtu wa nge, kipindi hiki epuka sana kukaa karibu na moto. Tuachane na huko. Sasa nataka kwenda kueleza siku ambayo inakuja, siku ya pekee, siku ya bahati ambayo ni namba 11 11. Huwa tunaitaga mara nyingi ni namba ya malaika. Tunaita ni namba ambayo kama kuna vitu fulani vinakusumbua kwenye maisha yako, kuna maswali mengi unakuwa unajiuliza kwenye maisha yako. Hivi kitu kitatokea? Hivi kitu kitafanya hivi hivi? Unajiuliza maswali mengi mpaka unachanganyikiwa akili. Ikitokea kwenye simu yako umeona hizo namba zimejiandika 1 1 1, ziko 4, ama ikitokea unatembea unakutana na gari limeandikwa 1, yani hizo namba zinakuwa zinajirudia, ina maana unaambiwa kwamba hicho kitu kitaisha kabisa, yani kuwa na furaha, kuwa na amani, subiria kupokea mambo mazuri. Kwa hiyo hapo hapo unatakiwa kuanza kujiambia mambo mazuri, unatakiwa kujiambia maneno mazuri kwenye maisha yako. Ina maana malaika wako amekujibu kupitia namba. Malaika ama ulimwengu unajibu kupitia vitu mbalimbali, unajibu kupitia harufu, unajibu kupitia rangi, unajibu kupitia namba, lakini inatakiwa uzijue hizo kodi. Na utazijuaje? Aidha kwa kufundishwa ama kuamka wewe mwenyewe kiroho kuanza kujua baadhi ya siri ambazo zipo katika ulimwengu. Sasa tunakwenda kuitumia hiyo namba kuvuta vile vitu, kuvitoa vile vitu vilivyoko kwenye nafsi, kuvileta katika mazingira halisi. Kwa mfano, inawezekana tangia mwaka ulioanza kuna msukumo ndani yako labda wa kuanzisha biashara na mpaka leo hujaanzisha. Kuna namna fulani unapata msukumo labda wa kumiliki nyumba fulani na mpaka leo haujamiliki. Kuna namna fulani unapata msukumo labda wa kupata mume mzuri ama mke mzuri ama kukubaliwa na mtu fulani katika kitu fulani, lakini bado haijatokea. Lakini bado hiyo misukumo inakusukuma ndani yako, ama tunasema matamanio yako kwa lugha nyepesi. Kuna namna fulani, kuna vitu fulani unavisikia vinasema sana na wewe ndani ya nafsi yako, na kuambia vile vitu vinavyosema sana ndani ya nafsi yako, ina maana ulimwengu, Mungu mwenyewe anakuambia kwamba hivyo vitu ni vyako, uko navyo. Ndio maana kipindi cha nyuma hukuwahi kuvifikiria sana kama sasa hivi ambavyo vinakutesa ndani ya nafsi yako. Unaambiwa kwamba hivyo vitu unavyo. Kwa hiyo unatakiwa kufanya nini? Ni namna ya kuvitoa kwenye nafsi na kuvileta katika ulimwengu ambao ni sahihi. Sasa mimi hapa nina daftari langu ambalo liko hapa, lakini nina maji hayaonekani vizuri. Nina maji, tumia glasi ambalo linaonesha ndani, usitumie kikopo cha plastiki tafadhali. Weka glasi lako hapa pembeni. Sasa kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya wakati unafanya hili zoezi, hakikisha umewasha mishumaa ya kila aina ya rangi, kwa sababu kila mshumaa Huwa una kazi yake. Na kwa leo nitakufunza utoe yale matamanio yako 11 ili tuendane na ile nguvu ya 11, yani hiyo ya 111. Ehe, mlishasikia kuna baadhi ya watu unakuta akiona hiyo 1 atashangilia, yani atafurahi mpaka atawapostia kwamba oh, wow, nimeona kuna moja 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 kwenye simu yangu, yani anakuwa ana furahia sana. Na pia ukianza kuziona sana hizi namba, kuna namna fulani unaanza kuamka kiroho, ukianza kuzielewa, kuna namna fulani ukianza kuvutiwa nazo. Sasa kwa wewe ambaye sasa unataka kutoa yale yaliyo ndani ya nafsi yako yaje katika ulimwengu halisi, kwanza kabisa kabla ya kufanya hili zoezi, ndio maana nimeweka darasa mapema. Anza kujiandaa, jioshe mwili wako, chukua maji yako, tupia chumvi ya mawe, jioshe. Kama kuna maji sehemu yote unayoishi, labda kuna sehemu, labda mito, kuna ziwa, kuna bahari, kuna nini, kuna maji yanayo flow, kama utaweza kwenda katika hilo eneo na ukaenda kujitakasa, lakini pia ukawa unajitahidi kwenda sehemu za nature, kukaa mwenyewe, kutulia, ukipata muda hata nusu saa tu, ama kwenda kutembea kwenye ardhi, kwenda kusema maporomoko ya maji, kwenda kuyashika, kuyachezea, kufanya nini, basi kuna namna fulani utakuwa umejiandaa. Hayo mazingira yapo, tumia tu maji yako ya nyumbani, weka pamoja na chumvi ya mata madonge 7, fanya manuizi yako, jimwagie kwenye mabega kushuka chini mpaka kichwani, zungumza na maji kadri unavyoweza, kuachilia kwanza vile vitu ambavyo huvitaki kabisa kwenye maisha yako. Tumia kabisa kuachilia, kujiosha kwenye mabega kushuka chini kisha kichwani, kuachilia kila kitu ambacho hukitaki kwenye maisha yako. Halafu sasa kitu kinachokwenda kufuata baada ya hii tarehe kufika, na nitakwambia muda mzuri wa kuhaki ambao utaweza kukusaidia wewe, yani kuvuta ama kusema, tunasema kutumia ile funguo malaya kuvuta hivi vitu ambavyo unavitaka wewe kwenye maisha yako. Tunasema ile siku ambayo itakuwa ni tarehe 10, alafu unaamka usiku inabadilika masaa, ndo inaanza 111. Huo usiku kama utaweza kuamka na kuanza kufanya hii shughuli ambayo ninakuelekeza kwa ajili ya kuandika, washa mishumaa yako vizuri hapo ya kila rangi mbele yako. Kama una udi, tumia hata udi dua, katafute, washa hapo pembeni, weka glasi lako la maji hapo pembeni, chukua notebook yako, hakikisha unatafuta notebook mpya, tumia peni ya blue kuandika hivi vitu ambavyo nakuelekeza hapa. Na jinsi ya kuandika, utaandika kama hivi ambavyo hapa nakuonyesha. Hivi vitu utaviandika kwanza hivi, kama hapo tarehe unaweza ukaandika tu hiyo 111 hivyo 2024, alafu hapa so kama utakosa notebook jamani, tumia tu karatasi, umeelewa? Ehe, alafu hapo kuna hiyo utaandika tu kama hivyo 111 hivyo. Hapo utaanza tamanio lako la kwanza, utaandika hilo tamanio la kwanza mpaka tamanio la 11, ama tunasema utaandika yale ambayo unayaona ndani ya nafsi yako 11. Andika yawe 11 tu tafadhali, yale ambayo unaona ni muhimu. Hapa chini utaandika asante ulimwengu, ama au utatumia universe, inategemea na lugha yako unaotumia. Chini utaweka saini yako ambayo unaitumia kwenye vitu vingi sana. Sasa hapa kuna upande wa kuandika, naomba niwaeleze vizuri. Usiseme naomba, hapana, sema nashukuru, umeshaonyeshwa, ama ninafurahi, ama mimi nina hiki nina hiki, ama nafurahia sana kuwa na hiki na hiki hivi na, yani andika, yani kama na kwamba tayari hivyo vitu uko navyo. Kwa hiyo utaandika kwamba nafurahi sana, nina labda nyumba nzuri hivi na hivi na hivi, naifurahia kuwa nayo hivi na hivi, ina rangi nzuri hivi na hivi, andika. Unakuja tamanio la pili, andika vile unavyojisikia labda kuwa na hilo gari. Nashukuru sana nina gari hili hili, andika hata namba ambazo plate T namba ngapi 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 hivi hivi, andika. Hili gari nalifurahia sana kwa sababu unalo wewe, unaliona sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna namna fulani unamuona mtoto, hujaipata mtoto, kuna namna fulani unamuona mtoto kwenye ulimwengu wa kiroho. Andika, nashukuru nina mtoto hivi na hivi na hivi, ni mzuri hivi na hivi na hivi, ana akili sana hivi na hivi. Andika yale matamanio yako ambayo yako ndani ya nafsi yako. Andika la tatu, la nne, la tano hivyo kwa muundo huu ndio unasema, kwa sababu mimi sijui matamanio yako wewe. Na ukishamaliza utaandika kama nilivyosema, asante ulimwengu kwa kunipatia hivi vitu kwenye maisha yangu. Piga saini chini. Ukishamaliza tulia, ukiangalia ile mishumaa huku unakunywa maji taratibu. Pia penda kuvaa, wakati unafanya hivyo unaweza kuvaa nguo nyeupe. Yani kama ni mwanamke vaa zako nguo nyeupe, labda gauni jeupe, jifunge na kitambaa chako kichwani cheupe, kaa tulia, anza kunywa maji yako taratibu. Alafu na mshumaa na udi wako pembeni ambao unaleta nguvu pale ya kuvuta viumbe wenye ili katika sehemu yako. Na wakati unakunywa maji yako taratibu, kama kuna mziki mzuri ambao unakusaidia wewe kukupandisha ile nguvu yako ya kuona mafanikio kwenye maisha yako, basi unaweza ukaweka hata mziki kidogo ambao unakufanya yani ujione kwamba yani unapaa, yani unapepea. Kunywa maji yako taratibu huku unajichezea taratibu. Kisha maliza, funga hicho kitabu chako, kiweke pembeni hapo, unaweza ukakitunza na ukawa unafanya kukisoma asubuhi unapolala na unapoamka. Unaweza kuwa unafanya hivyo pia kwa muda wa siku 11. Unaweza ukafanya hivyo kila saa moja unakisoma, labda na hiyo jioni pia napo unakisoma, ama muda wote tu ukiamka unasoma, na jioni unasoma tu hivyo mara mbili unalala, ama tu unaweza kuwa unasoma asubuhi unapoamka na unakwenda kulala, ama tu jioni unapokwenda kwa muda wa siku 11. Ukishamaliza hapo, kitunze hicho kitu, hakikisha hii video unaisave.
Yaani hakikisha unaisave. Kuna yule mtu anakwambia mimi hivyo nikiandika sijui nauza tu nyanya, sasa hicho kitu kitatokeaje, ni ngumu. Wengine tayari unashusha nguvu yako ya ndani. Wewe kuwa mtu wa kujiambia maneno mazuri, mimi nitashinda, mimi nitafanikiwa, mimi nitapokea hiki, mimi nitapokea kile, mimi ni mshindi. Jiambie maneno mazuri. Kama wewe unajipinga wewe mwenyewe, basi sisi hatuwezi kukusaidia. Lakini hapa ninazungumza na watu ambao wanajielewa, wanaelewa ni nini wanataka kwenye maisha yao. Ulimwengu unakuelewa, Mungu mwenyewe anakuwa anakuelewa. Mungu anaelewa sana hisia zako na yale matendo yako ambayo unayatenda. Kama utakuwa unaongea kwa maneno, mimi nataka kitu fulani, ndani ya nafsi yako umejaa hofu, mashaka, uoga, tayari unashusha nguvu yako, unapeleka upande mwingine ambao ndio mnaita upande mbaya. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mabaya. Ndio maana kadri unavyozidi kufikiria mambo mabaya, mabaya yanazidi kukukuta. Kwa mfano, ukitokewa na jambo baya, kama wakati mwingine hautolichukulia kwamba hili jambo inawezekana limekuja kunifunza kitu fulani, ama ni ujumbe gani unaonipa, yani kuchukulia kama kile kitu ambacho kinakusonga kwako kwamba kuna fursa ambayo inakuja mbele yako na kuchukulia tu ubaya, kwa hiyo inakupelekea uzidi kupata mabaya zaidi. Nadhani mmekuwa mashuhuda wa maisha yenu. Lakini unapokuwa unapata jambo zuri, unazidi kufurahia lile jambo, unazidi kuvuta mambo mazuri. Tengeneza mambo mabaya ili yawe mazuri. Changamoto inayokuja usione kama ni kitu kibaya sana kwenye maisha yako. Jifunze kwamba hiyo changamoto inanifundisha nini kwenye maisha yangu. Kama utakuwa umependezwa na hili darasa, hakikisha unatuachia like, lakini pia una comment kusema lolote, lakini kama utakuwa na swali ama kama ulishaitumia hii nguvu ikakusaidia, pia unaweza ukacomment hapo ili wengine pia wapate kujifunza. Lakini kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe, kengele itakuja, bonyeza ili uweze kupata vipindi vyangu kwa wakati. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwaherini.